Maverick Aoko, you are just nothing but stupid.
Akulwe.
Come again.
Unasikia? Oleka, tafuta mtu akuoe.
Hata mwenda wazimu.
Unasikia?
Hawaji kukula kwenye choo.
Tafuta hata mwendawazimu akuoe. Therefore,
Atafuta hata Peter Salasya.
after hao kukuoa, wakupe mimba uache mambo mingi.
Mpatie hat. Hata
Na hii mambo ya Maverick Aoko hakuna mahali inaingiliana na Babu.
yes.
Hii nataka kuambia for free. Kwa sababu monetize Junet. Junet was nini, was Raila supporter. Junet was really abusing William Samoei Ruto wakati walikuwa nini opposition. Angalia Sanjo clips za Sanjo. Unasikia? So it doesn't mean ati wakati Junet alikuwa anatusi Ruto eti Raila ndiye alikuwa anamwambia. Maybe Raila hatajui anything. So Babu being a friend of Maverick Aoko does not mean that Babu ndiye anamtuma. My friend, Babu hawezi tuma Maverick Aoko atume atusi Mama Ida bwana.
Babu ni rafiki yake.
Kwani kukuwa rafiki na mtu it means akifanya kitu mbaya we ndio unaikuwa involved. Speaker anatoka Siaya County. Sina time ya kuongea about Gachagua. Sina time ya kuongea about Ruto. Niko na time ya kuambia mavijana ya kwamba tumebaki na one year, tuende nini, tuende elections. Sasa ni wewe ndio decide. Bado unataka umaskini ama unataka utajiri? Na mchukue votes. Hii mambo yenye munakuja hapa munasema Ruto must go na amuchukui kura, munasema Kalonzo toshe na muchukui kura, hakuna mahali Kalonzo ataenda. Unasikia? Na Ruto pia anaingizwa na kura. So muchukue kura. Nataka kuenda kwa mada, Speaker. Ni naitwa Riati mnatoka Lowland. Kuna vitu unaona kwa social media na I must talk about it, Mr. Speaker. Mr. Speaker, a month ago tumezika Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga kifo yake iliuma kila mtu. Hapa tunajua. Mr. Speaker, hiyo family, Odinga's family bado iko na uchungu, Mr. Speaker. Sincerely speaking. Huyo Mama Ida is old enough kukuwa mama yangu. Is old enough kukuwa mama ya mtu yoyote yenye yako hapa. Is old enough kukuwa mama ya Babu Owino, kukuwa mama ya Maverick Aoko, kukuwa mama ya Jalas. Na niko na Maverick Aoko. Unajua Maverick Aoko, wewe hata kama unajua mimi siku hizi sitaki kutusi wanawake. Juu tulishaongea. Lakini kuna vitu unafaa kuongea kama unaangalia. Mama Ida ni mtu mkubwa bwana. Hata mimi sitaki, hata mimi sielewani na Gaucho.
Eh, hawa.
Unasikia? Cause Gaucho sioni kitu yenye hakuna kitu tunaweza fanya na Gaucho. Hakuna. Hakuna. Na kuna connection yenye Gaucho pia anaweza nipea na sitaki. Lakini mimi naona Maverick Aoko naunganisha Gaucho na naunganisha Mama Ida shuali, ndugu zanguni. Kuna vitu zingine hata kama mtu unataka kutweet. Hizi ndio vitu iliua Albert. Mambo tu ya kutweet ovyo ovyo hapa. Tunafaa kufocus na kuangalia mbele. Hizi vitu iliua Albert ametolewa hapa Homa Bay. Mambo ya kutweet akaletwa hapa Nairobi, akakufa hapa kwa nini polisi. Sasa Maverick Aoko yeye saa hii anatusi Mama Ida, anamuunganisha na Gaucho. Eti Gaucho eti kuna venye ako naye na Mama Ida.
Eh, hawa.
Ujinga si ujinga bwana.
Ujinga.
Maverick Aoko, you are just nothing but stupid.
Akulwe.
Come again.
Unasikia? Oleka, tafuta mtu akuoe.
Hata mwenda wazimu.
Unasikia?
Hawaji kukula kwenye choo.
Tafuta hata mwendawazimu akuoe.
Salasya na bibi.
Tafuta hata watu wanagurumisha masauti hapa kama hawakuoe. Unasikia?
Kana
Therefore,
Atafuta hata Peter Salasya.
after hao kukuoa, wakupe mimba uache mambo mingi.
Mpatie hat. Hata fulani ndio dawa yake.
Mama Ida Odinga must be respected. Mama Ida Odinga ni mzazi bwana. Mama Ida Odinga ni mzazi. Mzazi wa Winnie Odinga, mzazi wa nani Junior, mzazi wa Rosemary.
Junior.
Mama Ida Odinga is a parent. Therefore she should be given respect. Hiyo kitu imeniudhi sana kwa sababu mimi ni mzazi wa watoto wanne. Lakini nikiona mzazi mwenzangu anatusiliwa,
Endelea tu na ukweli.
Oriani mzazi bwana, Oriani mzazi bwana.
Endelea tu na ukweli yenye ulikuwa unaongea.
wewe, my
Ni mzazi.
Endelea tu na ukweli. Endelea tu na ukweli baba.
Kwa nani?
unajua nywele sauce nadhani mimi ni kama yeye.
Endelea tu na ukweli.
Wewe najua familia yako iko kwa nywele yako hapo umefunika.
Sasa. Endelea tu na ukweli baba. Wewe umezoea kulala long ya jini. Endelea tu na ukweli.
So hiyo kitu kama mavijana umekuja kuongea hapa, condemn kitu kama hiyo, si kitu poa. Mama Ida bado kuna uchungu.
Baada na mourn Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga alikufa na nini? Na baada ametuachia hiyo gap. Na hii mambo ya Maverick Aoko hakuna mahali inaingiliana na Babu.
Yes.
Hii nataka kuambia for free. Kwa sababu monetize Junet. Junet was nini, was Raila supporter. Junet was really abusing William Samoei Ruto wakati walikuwa nini opposition. Angalia Sanjo clips za Sanjo. Unasikia? So it doesn't mean ati wakati Junet alikuwa anatusi Ruto eti Raila ndiye alikuwa anamwambia. Maybe Raila hatajui anything. So Babu being a friend of Maverick Aoko does not mean that Babu ndiye anamtuma. My friend, Babu hawezi tuma Maverick Aoko atume atusi Mama Ida bwana.
Babu ni rafiki yake.
Kwani kukuwa rafiki na mtu it means akifanya kitu mbaya we ndio unakuwa involved.
Kuna kisungu inasema show me your friend.
Unasikia?
Hakuna nywele zote.
Hiyo kizungu yako jiweke bwana.
Ama hiyo kisungu rutoe kwa nini?
Kina hizo ndio vitu tunafaa kusema. Babu must be respected.
True.
Na ninajua kuna njama na kuna watu wanaweka meeting asubuhi, usiku, mchana that they want to eliminate Babu Owino.
Wewe!
Matako yenu itafinywa kweli kweli. Babu Owino is the next big thing, my friend.
Hapo ni sawa.
Unasikia? Babu Owino is the next big thing. Na tunamtakia mazuri. Sasa hii kama mnataka kumwattack kwa mambo za ovyo ovyo hatutakubaliana nayo. Babu Owino cannot pay anyone to abuse Mama Ida Odinga bwana.
Kweli, kweli, you are very wise. Huyo ni president to be.
Raila Amolo Odinga ametoa Babu Owino from crash. Sasa Babu Owino sasa anaweza tusi aje Mama Ida Odinga?
Kweli. Kweli.
Tuachane siasa za ujinga ujinga.
Future leader.
Tuanze siasa za ujinga ujinga. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kusema hivi. Kama hutaki Babu Owino, sema hapa kwa bunge.
Yawa.
Unasikia? Wacha kuenda kwa msituni, unadhani eti huko ukisema itakuwa.
Ati hautasikika.
My friend, kama hutaki Babu Owino sema tu hapa humtaki.
Sema kwa kamera.
Si eti unaenda kwa siasa ya Wajaluo unampigia huko.
Yes.
Eti Babu Owino, eti Mr. Speaker, hii wacha nikwambie. Eti mtu anasema alienda kwa ofisi ya Babu Owino. Na the only thing Babu Owino anaweza mpea eti ni kazi ya watchman. Speaker, wacha nikuulize.
Ah.
Speaker, wacha nikuulize. Speaker, wacha nikuulize. Hujakuwa qualified, Mr. Speaker, kwa anything.
Yes.
Hujakuwa qualified kwa anything. Then umeet Babu Owino. What do you expect from that man? Si akupe kazi available.
Wanatoroka. Si hata Nuru Okanga alienda kwa Raila akapewa kazi ya kulinda boma akatoroka.
Akupe kazi available. So Babu Owino anadeal tu na wewe according to the nini venye uko.
Si alipewa kazi ya security kwa Raila akatoroka.
Unasikia? Qualification yako. Unasikia? Hauna hata certificate ya form 4 ya class 8.
Nuru Okanga alienda kwa Raila akapewa kazi ya ulinda soja akatoroka, na hakuna kazi anaweza fanya.
Then una blame Babu Owino hajakupea kazi. So tuwacheni ujinga. Then nikiambia, nataka kuambia Jalas.
Hapo uko right.
Jalas, nataka kuambia Jalas, mbunge wa Lang'ata. Jalas, saidia Wajaluo. Saidia Wajaluo waache kuteseka. Patia watu kazi. Naona uko kwa serikali. It's a good thing. Saidia Wajaluo, unafanya kazi mzuri Lang'ata. Na wewe ndio utakuwa hata governor wa Nairobi ama president in the next year.
Huh? Which year, which year?
In coming years. Jalas will be the president. Lakini saidia Wajaluo wapatie kazi. Hata huyu anataka kuninyang'anya mic. Ni Mjaluo, spare kazi. Asante sana Mr.
Hakuna Jaluo anakaa hivi.
Nakuombea kazi unanipeleka mbio. Nakuombea kazi unapeleka mbio.
Unaombewa kazi wewe pia nyamaza.
Nataka kuambia maviongozi wetu kutoka Lowland, Jalas, Mbadi, patieni hao watu kazi, waache kukaa hapa Jacaranda.
Hana kazi, anafanya nini hapo? Mtu ako na kazi anafanya nini hapo?
Asante.
Wewe msipika.